Nani anayeweza kuwa kinyume chetu? Ikiwa Mungu anatulinda, basi tumelindwa na kutunzwa na damu yake siku zote milele na milele. Katika nukuu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji mwa utulivu huniongoza. Huifisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki. Naam, japopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Ameandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na kikombe changu hakika kinafurika. Wema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu. Natumai popote ulipo, ukuu wake Mungu hauje kuacha, na Mungu ndiye anayekulinda na kutunza siku zote. Anatuhakikishia katika neno lake ya kwamba kwani yapo matumaini, hata kama mti umekatwa, utachipuka tena na matawi yake yatakuwa makubwa. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa katika udongo na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji kuna siku Bwana atafanya mambo na yatabadilika. Mti ule uliodharauliwa utaanza kumea tena na kuwa mkubwa zaidi. Naamini pengine kuna hali unayepitia mingi ama nyingi ya madharau mengi, kiwango cha kwamba hautaenda mbali. Wakutambua wanasema huyu hana lolote na hana atakalolifanya, mambo yake yamekwama na amefika mwisho. Lakini kwa habari ya nukuu ya matumaini, Mungu Baba yungali na wewe, atakufanikisha, atakupigania. Anasema wazi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, jambo la kwanza wataomba na kujinyenyekesha na kutafuta uso wangu, basi nami nitaiponya nchi yao, naponya taifa lao, naponya jamii yao, naponya watoto wao, nasimama pamoja nao. Basi ni jambo gani unaliona kwamba katika habari ya maisha imekuwa ni vigumu kufaulu na inaonekana ni kama umefika mwisho na unaona ni kama unaweza rejea nyuma? Kwa sasa tunasema usirudi nyuma, usikate tamaa, wala usione hofu kwa lolote unalolifanya. Songa mbele, maana kwa hatua ya watu wanaobarikiwa ni watu wanaoendelea kusonga mbele na kumtukuza Mungu, ya kwamba kwa changamoto wanazozipitia leo haziwafanyi wao kukata tamaa, wanasonga mbele, maana wanajua baada ya hizi changamoto neema ya Baba inasi, na Bwana atafanya njia pasipokuwa na njia, atatulinda, atatuhifadhi, maana yeye ndiye mchungaji wetu. Katika safari zote wanadamu wanaweza kuacha ukabaki peke yako, kiwango cha kudharauliwa na kutupwa mbali, lakini ukiwa na Mungu na akiwa amekushika mkono, safari yako itafaulu na neema yake Mungu itakutunza siku zote. Na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa. 45 61 46 8, hiyo ni namba yetu ya Radio Fortune Africa. Nasema hivi, unaweza itumia tili hii, maana tuna maono na ndoto ya kuvuka kufika FM na tunaamini haya yote yanawezekana. Basi kichache ulicho nacho unaweza tuma tu kupitia tin namba hii 45 61 46 8, na zitakuwa ni baraka sana kwa ajili ya idhaa hii. Mungu akulinda, akutunze na akupe kibali kwa vyovyote unavyovifanya na chochote unachokitenda. Mathew Ndeva, hilo ndilo.